Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hakika ni msiba mzito, msiba mkubwa ambao unaogonga nyoyo umetokea. Je, ni msiba wa nani na vipi itakavyokuwa? Zinjibar TV tupo katika msiba huu, ambatana nasi mtazamaji mpendwa kuweza kukuletea mwanzo mpaka mwisho katika jambo hili. Kwa hakika haliwezi kuelezeka kwa haraka haraka, lina mambo mengi sana. Fala tafadhal mashkuran maajura katika msiba huu inshallah. Naam, kwa hakika katika msiba huu tunao miongoni mwa waliokuwa pamoja naye, atajitambulisha jina lako. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hala.
Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Basit Salim bin Jum'a.
Msiba huu unahusika nao kinamna gani?
Msiba huu naosia kama ni mwalimu wangu, shekhi wangu, na ni ami yangu vile vile, ni jamaa yangu, ni mtu wangu wa karibu sana.
Naam, ndio.
Naam.
Nini umekugusa zaidi huu msiba?
Msiba tumepotelewa na kiumbe mzito, na uzuri kwamba ni mtu wa watu, ametulea, ametuelimisha, labudi yani tumpe haki yake ya kila la kheri mbele anakokwenda. Na msiba huu kifupi, kila ukifikiria sikudhani kama atakufa leo au kesho. Nimeshtuka mwenyewe vile vile kifupi, lakini Allah ighfir lahu warhamhu wasaqina fil janna. Nimefurahi zaidi kwamba nimekutana na watu wengi wamekuja kumzika, na dalili moja watu peponi, na Allah amfanyie wepesi na msamehe dhambi yake, na sisi vile vile tukae mkawa kula.
Amin. Amin.
Kwa Jabir kaondoka, hakuna atakayebaki shekhe.
Namna gani?
Mimi wewe pia. Unaona uchukulaji wa msiba, si msiba wa kitoto, maana kilichotokea kifupi sijui, lakini tuna test tofauti na hatuwezi kufikiria yote, tunachukua mistara ya Allah Subhanahu wa ta'ala imefika, na Allahumma ighfir lahu warhamhu wasaqinhu fil janna. Sallallahu barak. Asante.
Asante Mahadi Alwahda, wewe na Sheikh Salum Mardhia miongoni mwa wanafunzi ambao Mahadi Alwahda, nini ujumbe sasa?
Nimemakilisha Salim. Naam, katika watu ambao waliolewa vizuri, tumpe heshima yake shekhe wetu, ametulea watu wengi mno.
Ndio.
Tuko wengi mno katika vijana mjini. Tumeolelewa sana na shekhe wetu. Kwa hiyo tuombe Allah amsame sisi, kwa sababu pengo lake kubwa na halizibiki kwa sasa.
Wito,
Wito gani tena jamani?
ujumbe wowote kwa kumalizia.
Ujumbe, kullu nafsin dha'iqatul maut, tujiweke sawa. Alokuwa hana njia iliyokuwa sahihi arudi kwa shekhe wetu, kaondoka na sisi tulobaki sote tunakwenda, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Namfahamu Sheikh Jabiri muda mwingi tukatokea miaka ya 80, lakini katika mwaka 1997 aliniajiri katika skuli hii inayoitwa Mahdi Alwahda, nilikuwa kama mwalimu. Kwa hivyo tulizidi kuwa pamoja, na ni mtu mwema sana, mtu aliokuwa na muono wa mbali, mtu alikuwa na hekima na busara katika shughuli zake, na alikuwa na misimamo katika anachokiamini, alikuwa hawezi kukiacha kukifanya. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo yake binafsi na ya watu wengine. Na kisia alikusanya vijana kwa ajili ya kuwafundisha maadili mbalimbali, yakiwemo maadili ya Kiislamu ambayo ni maadili mema kabisa. Ni mtu mwema kiufupi, kwa uhalisia. Chochote kwa sababu sijui, nimeambiwa tu kama amefariki, kwa hivyo siwezi kusema chochote kuhusu kifo chake. Baada ya kusikia tu amefariki, kama kawaida Muislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ikiwa ni sababu ya mtu, lakini kifo kimeandikwa. Kwa hivyo hatuwezi kusema lolote kuhusu kifo chake.
Kwanza niseme kwamba msiba uliotokea ni msiba mkubwa sana kwa sisi ambao tunahudumia jamii, sababu alikuwa ni mhudumu maki wa umma. Taarifa sisi tumezipata tukiwa bara, Tanzania bara, na tulipata kwa mshtuko sana, kwa sababu taarifa tulioletewa ilikuwa ni taarifa pamoja na picha, na picha zilikuwa mbili. Picha moja ilikuwa inaonyesha picha ya Sheikh Jabir akiwa hai katika ule usifu wake, lakini picha ya pili ilikuwa inaonyesha maiti ya Sheikh Jabir akiwa amefariki na ametupwa pembeni ya barabara. Kwa hivyo ilikuwa ni matukio yenye mshtuko mkubwa sana na yalitoka kwenye hali ngumu sana. Lakini baadaye tukafanya juhudi za kusafiri kutoka Tanganyika tukaja huku ili kufahamu vizuri zaidi tukio lenyewe na vile vile kushiriki mazishi. Tukianza na tukio lenyewe, ni tukio la kusikitisha kwa sababu Sheikh Jabir hakufariki kifo cha kawaida. Sheikh Jabir amekuja amechukuliwa nyumbani kwake akiwa hai na watu ambao wanasemekana walikuwa na gari, na kwa mujibu wa taarifa inasemekana gari ile inafanana na gari aina ya Noah, na wakaondoka naye huyu mtu akiwa salama.
Wao walijieleza kwamba ni watu wa usalama kwa mujibu wa taarifa zinavyoonekana. Wakaondoka naye Sheikh Jabir, na mtu alikuwepo pale aliwahoji wale, mnampeleka kituo gani ili na sisi tufuatilizie. Wale wakamwambia kwamba sisi tutakupeni taarifa kwa njia ya simu. Wakaondoka na Sheikh Jabir. Lakini usiku ule ule ndio ikapatikana taarifa kwamba ameokotwa, amekutwa pembezoni mwa barabara ameshafariki. Sasa jambo hili linatishia sana kwa sababu Jabir ni kiongozi wa dini ya Kiislamu, ni mtu maarufu hapa nchini na matukio haya yamekuwa yanaendelea kutokea hapa nchini. Uzito mkubwa sana unakuja pale ambapo inapofika mahala kwamba hakuna namna ya mahala gani utapeleka tatizo hili litapelekwa na likasikilizwa likafanyiwa kazi. Vyombo vyetu vya usalama ndio vyombo ambavyo vina haki ya kulinda usalama wa raia, lakini vyombo vyetu vya usalama kama ulivyoona taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi, nao kama kwamba wanalalamika juu ya tukio hili, yani wananchi wanalalamika na polisi na wenyewe wanalalamika. Sasa ikifikia stage kama hii au nchi ikifika mahala hapa, wananchi wanakata tamaa, maanake wao walitarajia kwamba ulinzi wao utakuwa chini ya vyombo vya usalama, lakini kama inafika mahala matukio ni ya kawaida kabisa, mtu kuchukuliwa nyumbani kwake akaenda akauawa, na hawa watu wanakuja kuwachukua watu wanaonekana ni watu ambao wana zana, wana vifaa, wana magari, lakini wanaanza kuja kumbeba mtu wakamchukua wakaondoka naye, na hali hii inaendelea sasa. Imekuwa ni matukio ambayo yanaendelea nchi nzima. Tanganyika yanaendelea matukio kama haya, Tanzania visiwani matukio kama haya yanaendelea. Sasa tunakuwa tuna taifa la namna gani? Na sisi tuna wananchi matumaini yao ni vyombo vya usalama viwalinde. Inapofika mahala kwamba vyombo vya usalama vikashindwa kutekeleza wajibu wake katika mazingira kama haya, yani wananchi wanapeleka zile tuhuma kwenye vyombo vyenyewe, ndio tatizo ambalo linatokea. Lakini zaidi hapo ni kwamba tumekuja kumzika Sheikh Jabir na alhamdulillah tumefanikiwa kushiriki tokea hatua za mwanzoni mpaka tumefika kwenye makaburi. Hapa tunazungumza tukiwa makaburini, na msiba wake kama tunavyoona au tumeshuhudia sote umewagusa watu wengi sana. Wamekuja watu hapa wa kaliba mbalimbali na watu wengi kabisa. Alhamdulillah tumezika na tumemaliza salama. Kwa kweli ni tukio ambalo limetugusa kwa sababu moja katika kazi alizokuwa anafanya Sheikh Jabir, alikuwa ni mtu anafanya uchambuzi mkubwa sana wa matukio yale yanayohusiana na Mashariki ya Kati, hasa maeneo ya Palestina. Akafanya kazi kubwa sana juu ya tukio hili. Katika hii nchi yetu ya Tanganyika, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasaidia kufanya umma uweze kuendelea na uweze kuelewa na kupata taarifa za kile kinachoendelea Mashariki ya Kati, hasa katika mauaji yanayofanywa na Israel dhidi ya wananchi wa Palestina, mmoja wapo alikuwa Sheikh Jabir. Kwa hivyo ni pengo kubwa ambalo limetokea, lakini ndio mwisho yote tunasema kwamba hatuna namna isipokuwa ndo ametangulia mbele za haki, na kubwa zaidi ni sisi kujifundisha tu juu ya haya ambayo yametokea na yale mazuri tuyachukue tuweze kuyafanya. Jabir tumefahamiana kwa muda mrefu sana. Tumefahamiana kwa sababu hizi nchi zetu, hii Tanganyika na Zanzibar, ni nchi ambazo zina watu wanaofanya kazi zinazofanana za kijamii, lakini pia imani zinafanana. Huku Zanzibar Waislamu ni wengi na Tanganyika Waislamu ni wengi, na kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu sisi Waislamu wote ni ndugu, na kwa msingi huo tumekuwa tunafanya kazi karibu na Sheikh Jabir kwa muda mrefu sana. Mimi nimefahamia naye zaidi ya miaka 20, na akija Dar es Salaam basi anatutafuta, tunakaa tunazungumza, na sisi tukija huku pia tunakutana tunazungumza, na mambo yetu ni haya ya kijamii yanahusu masuala ya elimu, masuala ya haki mbalimbali na namna ya kupeleka mbele imani yetu. Ni mambo kama haya ndio ambayo tumekuwa tunayafanya kwa muda mrefu na Sheikh Jabir kwa muda wote ambaye nimefahamiana naye. Kifo cha Sheikh Jabir kinatoa taswira ya kwanza, kina hasa katika masuala ya kiusalama, kwa sababu matarajio makubwa huyu mtu usalama wake kama raia, na sisi wote tunategemea mamlaka zilizopo serikalini, lakini kama tunavyoona kwamba mtu kachukuliwa na mpaka leo hii haijulikani nani kamchukua yule mtu na baadaye kaenda kumuua. Kama nilivyosema huko mwanzoni, polisi na wenyewe wanatoa taarifa kana kwamba kutoa taarifa tu, yani watu wajue kama mtu mwili umeokotwa, taarifa ambayo ingeweza kutoa mtu mwingine wa kawaida yote, lakini watu hawapati matumaini sasa baada ya hiyo taarifa, yani nini kinachofuatia. Na ina maana hili limetokea, litatokea lingine kama hili, yani hakuna matumaini kwamba haliwezi kutokea tukio kama hili. Sasa nafikiri kuna umuhimu mkubwa sana wa umma, yani kutafuta namna ya kuweza kuwafikia hawa viongozi ili waweze kuangalia kwamba hii nafasi walizonazo, dhamana walizonazo, Ni kweli kwamba wanazitendea haki?
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, kama unavyoona nyuma yangu na mambo yamejieleza, ni kwamba msiba wa shekhe wetu Sheikh Jabir bin Haidar An-Naqshbandi Al-Farisi ambaye ametutoka ghafla. Kwa hakika kama ilivyo mbele yake nyuma yetu kinachogomba ni kutangulia. Tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabit na kaburi lake liwe kiwanja miongoni mwa kiwanja cha peponi, wala si shimo miongoni mwa mashimo ya motoni, yeye pamoja na marehemu wote kwa ujumla. Basi hatuna la ziada kutokea hapa makaburi ya Mwanakwerekwe ambapo tayari tumekwisha muhitimisha na dhikri ndo zinaendelea kama alivyo Sheikh Jabir. Alikuwa ni mtu wa dhikri Alawiya, Naqshbandia, Shadhiria, Qadiria na mbali mbali. Yeye alikuwa akishiriki, alikuwa habagui, alikuwa ni mtu wa kujichanganya na watu mbali mbali, na zaidi na zaidi alikuwa akijinasibisha na An-Naqshbandi. Na sisi sote kwa kushirikiana na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, naye vile vile ni An-Naqshbandia, kwa maana sisi kama tuna tarika mbalimbali za Kadiria na nyinginezo, lakini Sheikh Jabir alituunganisha katika masuala ya Naqshbandia kwa sababu mwenyewe alikuwa na ile kauli ya kwamba Maulana Sufi Khawaja An-Naqshbandi. Kwa hivyo Naqshbandi leo hii tumemhitimisha hapa khalifa wa Naqshbandi kwa upande wa Zanzibar. Kwa hivyo cha msingi zaidi kama nilivyosema ni kumwombea dua tu ndio ambayo inayotakiwa kwa sasa. Basi hatuna la ziada. Mimi ni Swaleh Albarawi, kijana wa Tamama, kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, DOP Kahale, lakini ndugu yangu Mswili Swili. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Jazakumullahu khair, shukran wa mahajurin wa ahsantum.